SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa SHALBA TV, usisahau kusubscribe kabla ya yote katika YouTube channel hii ya SHALBA TV. Kipindi hewani muda huu ni kipindi cha watoto wa madrasa, langu jina ni Ibrahim Musa Yulad. Na kuletea kipindi hiki kutokea Al-Madrasatun Najah iliyopo Mbagala. Bwana aliniambia kitongoji gani umesema?
Zumbukoni.
Eh?
Zumbukoni.
Zumbukoni Mbagala huku. Leo tumefika huku mtazamaji. Kipindi ni cha watoto wa madrasa na niko nao hapa. Hivi sasa tunaendelea nao kwa siku nyingine tena, na nitawaomba utusomee somo la hadithi. Nani nani ambaye watatusomea somo la hadithi kwa siku ya leo? Qur'ani tulianza na wanaume. Basi hadithi tuanze na maakhawati zetu, dada zetu hawa wasome.
Kwa majina naitwa Swaumu, nipo hapa kwa ajili ya kusoma hadithi. Kwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amesema, mjumbe wa Mwenyezi Mungu ateremshe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, basi jisafisheni. Fa innahu, hakika mtu mchafu, la yadkhulul jannata, hatoingia peponi, illa nadhifu, isipokuwa mtu msafi.
Uislamu ni msafi na hatoingia peponi mtu isipokuwa msafi. Kwa hiyo tujipambe na mambo ya usafi, au sio jamani? Nani mwingine atasomea somo la hadithi?
Kwa jina naitwa Hasani Suleiman Mtangaza, nasoma Madrasatun Najahi, nasoma hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ateremshe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Attaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Wa atbi'i sayyiati alhasanata, na litafute jambo baya kuwa jema. Tamhuha, litafute hilo baya. Bikhuluqil hasana, kwa kuchanganyika na watu. Bikhuluqin hasani, kwa tabia njema. Rawahu Tirmidhiyu, hadithi imepokelewa na Tirmidhiyu.
Ni hadithi hiyo, muogope Mwenyezi Mungu popote pale ulipo, na watbi'u sayyi'ata alhasanata tamhuha. Na mimi nipo kidogo kwenye Kiarabu, kwa hiyo na patapata vyema kabisa. Tujipambe na tabia njema. Nani mwingine atatusomea hadithi huku? Ngoja tuje hivi afu tuje hivi. Shekha mkubwa pale na kofia anatusomea hadithi.
Kwa jina naitwa Shania Hassan, nasoma chuo cha Almadrasa Najah Islamia. Kwa sasa nasoma hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ateremshe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Ayatul munafiqu thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha ahyan, rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ameeleza Bukhari wa Muslim.
Alama za mtu mnafiki ni tatu: akiahidi atekelezi, na akiaminiwa, akiahidi atekelezi, na akiaminiwa hufanya khiana. Ya tatu nini? Arudia. Umefanyaje tena? Hemrudia tena.
Qala Rasulullahi. Kwa jina naitwa Shania Hassan, nasoma chuo cha Almadrasa Najah Islamia. Kwa sasa nasoma hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ateremshe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Ayatul munafiqu thalatha, Alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha hadatha kadhaba, pindi anapozungumza husema uongo. Wa idha waada akhlafa, na pindi anapoahidi jambo atekelezi. Wa idha tumina khana, na akiaminiwa kufanya khiana. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ameeleza Bukhari wa Muslim.
Hadithi za alama ya mtu mnafiki, akiahidi atekeleze na akiaminiwa hufanya khiana. Ya tatu nini? Akizungumza husema uongo. Utajijua hapo wewe ni mnafiki au sio mnafiki. Kameramani, wewe ni mnafiki au sio mnafiki? Ukituahidi utekeleze, kameramani, au sio? Nani mwingine atasomea hadithi? Shekhe mkubwa.
Kwa jina naitwa Bai Haji Mketo, natoka Madrasa Najai. Nimekuja hapa kutumia hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ateremshe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Ataani min Allah, upole unatokana na Mwenyezi Mungu. Wa ajalatu minashaitani, na haraka haraka inatokana na shaitani. Rawahu Baihaqi, hadithi imepokelewa na Baihaqi.
At-taanni min Allah. Mimi Kiarabu kidogo kipo. Haraka haraka itokana na shetani na polepole inatokana na Allah. Bwana, mashekhe watatufafanulia zaidi. Wale mashekhe ambao mnatizama huko kwenye comment huko mtatufafanulia zaidi hadithi hiyo. Sisi tumesoma tu hapa na tumemsikiliza. Unaitwa nani umesema? Naam? Baihaj. Baihaj. Ametuambia taanni min Allah. Yale mambo upole pole, mambo ya 50 kwa 50 yanatokana na Mwenyezi Mungu. Yaani si pupa sana na wala sio pole sana, iko kati kwa kati, inatokana na Mwenyezi Mungu. Na haraka haraka papara papara inatokana na sheitani. Kuna mwingine anataka kusomea somo la hadithi? Nani? Yule kule. Na wewe anza wewe.
Kwa jina naitwa Abdurrahim Alimia, nasoma Madrasatun Najah Islamia, nasoma hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mwenyezi Mungu ateremshe rehema Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Idha mata ibnu Adama, pindi atapokufa mwanadamu, inqata amaluhu, ukatika mambo yake yote, illa min thalathi, isipokuwa mambo matatu: sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea, au ilmu yuntafau bihi, au elimu yenye manufaa, au waladun salihun yad'u la, au mtoto mwema anayemwombea dua mzazi wake.
Ujumbe mzito ambao tumesomewa tumeupata kutoka katika hadithi. Umesema unaitwa nani?
Abdurrahim Alimia.
Abdurrahim. Umesomea hadithi, unwani yake inasemaje?
Idha mata ibnu Adam
Akifa mwanadamu.
inqata amaluhu, ukatika mambo yake yote, illa min thalathi, isipokuwa mambo matatu: sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea, au ilmu yuntafau bihi, au elimu yenye manufaa, au waladun salihun yad'u la, au mtoto mwema anayemwombea dua mzazi wake.
Haya, hiyo ndo hadithi tuliotoka kusomewa na mfano mzuri tu. Tuko Madrasatun Najahi hapa, mtazamaji wewe unayetutizama popote pale ulipo duniani kupitia Shalba TV. Unaweza ukasema ngoja tu nije hapa Madrasatun Najahi, ukajenga ukaboresha madrasa, ukajenga darasa lingine pia. Hiyo inakuwa ni sadaka.
Jaria, sadaqatun jaria
Sadaka. Alafu kitu kingine pia unaweza ukaja hapa ukatoa misahafu, ukatoa majuzuu, au waladun salihun yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atakuja kukuombea.
la,
Watoto wakisoma kupitia yale majuzu ambayo wewe ndio umetoa sadaka, basi kadri watavyokuwa huko baadaye na ile elimu yao ikaendelea kutumika, basi bila shaka watamkumbuka yule ambaye kwa namna moja ama nyingine aliweza kufanikisha ile safari yao ya kimasomo. Kikubwa zaidi apatikane mtoto mwema ambaye atasema, kuna mtu alifanikisha mimi kufika hapa, wacha nimuombee dua. Ya mwisho nini?
au waladun salihun yad'u la, au mtoto mwema.
Idha mata ibn adam inqata amalu illa min thalath, sadaqatun jariya, elimu yenye manufaa Ndo kama hivyo kuja kuboresha vituo kama hivyo ambavyo vinawafundisha watoto au mtoto mwema. Na watoto wema hawapatikani mtaani jamani, lazima waje katika vituo hivi vya madrasa waje kusoma ndo wapatikane watoto wema. Mimi nilikuwa natoa sherehe fupi tu ya hadithi hiyo kulingana na vile ambavyo mazingira tuliyopo. Mtu wa mwisho anayetusomea hadithi ni ukhti wetu. Tuambie unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Saida Ramadhani, nasoma hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ateremshe rehma na amani juu, ateremshe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Kafal bimal isma, inatosha kwa mtu kupata dhambi. Alhaditha bikuli ma samia, kuzungumzia kile ambacho amekisikia.
Hebu rudia tena.
Kafal bimal isma, inatosha kwa mtu kupata dhambi. Alhaditha bikulli ma samia, kuzungumzia kile ambacho amekisikia.
Asante sana. Saidia mic hiyo. Yatosha kwa mtu kuwa ni mwongo na kupata madhambi kwa ile tabia yake tu ya kusimulia kila alichokisikia. Bwana, zama hizi bwana, watu kwenye mitandao ya kijamii huko, umeliona tu, umeiona tu post, kwambie ndo hayo tunaambiwa hapa, yatosha kwa mtu kuwa mwongo na kupata madhambi pale ambapo atakuwa na tabia ya kusimulia kila alichokisikia. Kwa dakika 10 hizi kwa siku ya leo, nakwambia tutakuwa hatuna siku la ziada. Kipindi hewani ni kipindi cha watoto wa madrasa. Hapa tulikuwa tuna somo la hadithi. Tukutane wakati ujao na wakati mwingine tena katika somo lingine panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Ibrahim Musa Yulad.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.